Niseme kitu kingine ambacho cha msingi sana. Hii ajali ambayo imetokea ya Shilole kutoka Kigoma lakini kuja Dar es Salaam baada ya kwenda kufanya kile alichoruhusiwa kwenda kufanya. Ina maana kwamba ni mdada ambaye alikuwa amekwenda amepewa kazi na Baba Levo, lakini lengo la kwenda kule ni kwa ajili ya kwenda kuwakilisha. Yaani ni mtu ambaye ni watu marafiki, ni watu ambao wameishi vizuri. Alikwenda kwa ajili ya kwenda kufanya mapishi, kupika kwa ajili ya mwaka mpya na sikukuu hizo seme wakadha. Lakini Shilole akarudi njiani, lakini akapata matatizo. Na watu wanajua kwamba Shilole amepata ajali, amegonga ng'ombe. Lengo la kuja kuzungumzia hiki kitu, nataka nijaribu kumfikishia ujumbe Shilole ajue mimi kama chief na mshauri na maono ambayo tunayo kikanuni, kikatiba. Ukiona mtu amegonga ng'ombe, alafu huyo mtu akapata matatizo, aidha gari yake, mali yake ambayo anaimiliki imepata matatizo, au yule ng'ombe kama amekufa au ng'ombe hajakufa, katika elimu za kiganga, elimu za kitiba, hii ina maana kubwa sana. We ambaye unaniangalia hapa, uende kawa umegonga mnyama, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe ni ngamia, iwe ni mbwa, iwe ni paka, iwe umegonga mtu, kila kitu accident ikitokea kwa mtu ina maana. Hakuna accident ambayo haina maana. Hii inazungumzia kitiba sasa. Nazungumzia kiuwezo wa utaalamu. Sisi kama machifu tunajua mtu likitokea tatizo hili, limetokea tatizo hili. Kwa nini tunakuja kulizungumzia hilo tatizo? Ni kwa sababu tunajua chanzo kilichotokea ni nini na inatakiwa Shilole afanye nini ili kuweza kudhibiti hili tatizo. Lakini kama atapuuzia hiki ambacho kimetokea, basi ataendelea kutokea kila siku, itakuwa ni mtu wa kupata ajali. Ajali ina maana kwamba ni mtu ambaye inatakiwa kupata ajali, kupata ajali, kupata ajali mpaka akili yake ikae sawa. Ni kwa sababu sisi machifu tunajua likitokea shida ya ajali ufanye nini ili kukomesha huu mzizi wa fitina. Nikwambie kitu kimoja, ukija katika masuala ya tiba, ukipata ajali, ukigonga kitu chochote, kuna mambo mawili ya msingi ya kuzingatia. Jambo la kwanza, ukigonga kitu chochote, awe ni mbuzi, awe ngamia, awe kondoo, awe ng'ombe, unatakiwa kutoa kafara ya kwenda kuchukua ng'ombe ili utoe kafara. Unakumbushwa, yani ile unakumbushwa, unatakiwa utoe kafara kwenye mambo yako, unatakiwa wewe usaidie watu kwenye mambo yao. Ushanielewa? Kwa hiyo ni ufunuo ambao unapewa kwa kutumia tiba, unaelekezwa. Kwa sababu hapa karibuni Shilole umepoteza vitu vingi sana ambavyo ukitakiwa kupoteza. Nyumba yako ya biashara imechomwa moto na wale waandamanaji. Waandamaji wamechoma moto nyumba yako, ofisi yako ambao ulikuwa unapata ugali wako, unapata riski. Mshukuru Mungu kwa wale ambao yametokea. Lakini bado isitoshe ukaenda kwenye mwaliko, lakini kurudi ukagonga ng'ombe. Haya matatizo ya kompe, sisi kama machifu tunakwambia hakuna mtu aliyekuroga, hakuna mtu aliyekutupia jini, hakuna mtu aliyekufitini kwa uchawi mbaya. Hapana. Kimaono ya kiuchifu, kimaono ya kitaalam, na kushauri dada yangu Shilole, kokote ulipo utapata klipu hii. Mimi kama chief only one nazungumza kwamba nakwambia kitu cha muhimu sana. Wale watu ambao wapo karibu na Shilole, naomba mumpelekee haya maudhui yangu yasikilize. Mimi kama chief namshauri vizuri dada huyu atakiwa kufanya, kwanza arudi kwenye afya yake, alafu apunguze stress. Cha mwisho kabisa atafute ng'ombe watano achinje kutoa kafara, kuainisha kile kitu, alafu apeleke nyama kwenye kituo cha watoto yatima. Apeleke nyama kwenye kituo cha watoto yatima, watu wasokuwa na uwezo. Afanye vile, ni Mungu sasa anahitaji kutoa kafara. Kuna muda ukifanikiwa unatakiwa kumshukuru Mungu. Kuna muda ukifanikiwa unatakiwa kukubali. Unapopata unatakiwa utoe.
Sasa usipotoa kwa njia ile ambayo utakiwa kutoa, ndio utakuja kutoa kwa njia nyingine, utapata matatizo. Ili mradi uanze kureduce, yani kurudi nyuma baada ya kuendelea kuwa mbele. Kwa hiyo nakushauri haya maono ambayo umeonyeshwa kwamba umegonga ng'ombe, na kushauri sasa uwe na afya njema, urudi katika familia zako. Lakini nakushauri mimi kama chief, tafuta ng'ombe watano, ng'ombe wanne witiri, nenda kachinje, toa kafara, muombe Mungu, chukua nyama peleka kwenye kituo cha watoto yatima, kwa watu wasiojiweza. Saidia watu. Kuna watu wana mapesa mpaka leo wanayo mengi, lakini wanashindwa kusaidia watu, wanashindwa kwenda kusaidia watoto yatima, wanashindwa kusaidia watu wenye uwezo. Ukifanikiwa kwenye mipango yako, jaribu kusaidia watu wasiokuwa nacho ili kiongezeke. Mwenye nacho anaongezewa na mwenye nacho anapewa. Jitahidi sana kwenye mambo yako, jitahidi sana kwenye kufanikiwa, na we uwe ni mtoaji, kwa sababu mali ziko aina nyingi sana. Kuna mali ambazo atakiwa utoe kafara, kuna mali za kichifu, kuna mali za kimajini, kuna mali za kimizimu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ili ninalolifanya katika maisha yangu napozidi kwenda kufanikiwa, kuna mambo natakiwa kufanya, kuna mambo sitakiwi kufanya. Kwa hiyo nakueleza kwa wema, dada yangu Shilole, fata haya mazungumzo yangu maudhui.
Asante sana. Huyo ni mganga kutoka pale nchini Tanzania ambapo ameweza kutoa ushauri kwa Shilole ambaye aliweza kupata ajali hivi karibuni ambapo aliweza kugonga ng'ombe, na ameweza kusema kwamba ina maana fiche kugonga ng'ombe ama kugonga mnyama wote wakati wote unapopata ajali ina maana fiche, na inafaa atafute matibabu ama ushauri wa ndani kwa ndani. Ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip hapo. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema huyu mganga, ujumbe wake kwa Shilole. Kama unakumbuka, Shilole aliweza kupata ajali wakati alipokuwa ameitwa kwenye aende aandae maandalizi ya tarehe 1 ambapo alikuwa anaenda kutengeneza pilau, lakini wakati huo ndio aliweza kupata ajali. Hebu niachie maoni yako kuhusiana alichosema huyu mganga kuhusiana na ajali hiyo. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Je, ushaisikia story kama hizi ama alichosema huyu mganga ni story yake tu yeye mwenyewe? Niachie maoni yako hapo tujue ni gani ama ni ipi ni ya ukweli. Asante sana kwa wakati wako.